Akachukua ahadi na Ansari wakakubali kubaki na Mtume. Vikapiganwa vita. Vita vimepiganwa, Mtume aliambia watu saba, watu 50 kule, msishuke, sawa tukishinda au tukishindwa. Sawa? Huu uwanja tuliokuwa nao ndio uwanja huu huu. Vikapiganwa vita. Katika vita vilipokuwa vinapiganwa, Waislamu wakashinda. Wakati wameshinda wale walipokuwa wanarudi kule walikotoka, Waislamu wakawa wanaanza kuokota ghanima na ngawira. Wakati wanaokota wale kule watu 50, watu 38, sheitani akaweza kuzichezea nafsi zao, wakaanza kusema jamani, wenzetu wanaokota haki zao, sisi tuko huku tutakuja kupitwa. Kiongozi wao akaambia jamani, tumeambiwa tusishuke. Tahamaki watu 38 wakashuka. Khalid ibn al-Walid wakati huo bado hajaslimu, alikuwa ni kiongozi wa wapiganaji kwa farasi. Watu 50 walizunguka hili jabali upande ule kule, au baadhi wanasema farasi wa vita, sio farasi wa showing off. Ana uwezo wa kuzunguka huu mlima kwa kutumia dakika 15. Yule farasi aliyotajwa wal adiyati dhabha kule ndo yule farasi wa kivita. Kwa akazunguka mlima, akaja akaingia kwa pale, akapanda, akawamaliza wale watu 12 kwanza, akawaua, akiwemo na kiongozi wa Abdullah ibn Jubair. Hii ni dalili kuonesha kwamba siku zote fitna ikija wengi wanaingia na ni wachache huwa wanathubutu. Alipomaliza hapo, kumbuka wale jamaa wanaokota ngawira wanaelekea huku na wale wanawafukuza, sawa. Akaingia kwa pale, akaanza kupiga farasi chini, miguu kutifua vumbi, ekesha akawa anasema Hubal, Lata, Uzza. Sasa wale waliposikia jina la Hubal linatajwa na wao wakafanyaje? Wakaelekea. Na hawa huku wakoje? Wanakuja. Waislamu wako wapi? Walipigwa mpaka Mtume katika kupigwa yalichimbwa mashimo matatu humu makubwa,